Karibu sana wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Asante sana kwa kuendelea kunipa sapoti. Kama wewe ni mgeni, hakikisha kwamba unapiga subscription, vile vile unajiunga na familia ya hichi kituo. Hakikisha vile vile unasambaza taarifa zetu ziweze kuwafikia watu wengi. Serikali ya Tanzania kupitia kwa msemaji wa serikali Gerson Msigwa wameweza kukataa katakata taarifa ambazo ziliweza kuchapishwa na kituo cha BBC, CNN kwamba hakuna mtu ambaye aliweza kuaga dunia Tanzania katika uchaguzi uliopita, bali BBC, CNN na mimi Bwana Ezra eti kwamba tumelipwa kuweza kuchapisha taarifa ambazo zinazua taharuki Tanzania kwa sababu tunaonea gere, tunaonea wivu Tanzania. Acha nikuulize mpenzi mtazamaji, je, hakuna Mtanzania mwenye aliaga dunia Tanzania? Si nimekuwa nikipeana nafasi hapa kwa Watanzania, wengine wananitumia matukio tunayatandika hapa, video za moja kwa moja kutoka kwa graundi. Alafu hii leo msemaji wa serikali Bwana Msigwa anasema kwamba hakuna mtu mwenye aliaga dunia Tanzania. Alafu anasema kwamba CNN na BBC waliweza kuchapisha taarifa zao. Acha nikuulize mpenzi mtazamaji, mbona huyu msemaji wa serikali Bwana Gerson Msigwa kipindi ambapo anasema eti kwamba CNN iliweza kutunga maudhui yao na wakachapisha, mbona hawakuzungumzia wale ambao walipigwa risasi na wakaonekana kwa kamera? Mbona hakuzungumzia wale ambao miili yao iliweza kurundikanishwa ndani ya mochari ya Mwananyamala? Mbona hakuzungumzia mahala ambapo CNN waliweza kutumia picha za satellite na wakagundua mahala ambapo wananchi wamezikwa Kundu Kunduchi, katika makaburi ya Kundu Kunduchi? Alafu hii leo serikali ya Samia inakuja kutuambia kwamba eti kwamba tunaripoti taarifa ambazo ni feki, ambazo zinaegemea upande mmoja, eti serikali haipewi nafasi iweze kujieleza.
Sio kweli kwamba CNN ilishindwa kupata upande wa serikali kwa ripoti zao zote wanazozitoa za upande mmoja. Inashangaza kuona chombo cha habari cha kimataifa kama CNN kufanya makosa makubwa ya kimaadili kama haya ambayo yamefanywa. Serikali inatoa wito kwa CNN kuzingatia maadili na weledi katika uandishi wa habari na kujiepusha na uchapishaji wa taarifa zisizokuwa na vyanzo halali na rasmi, kupotosha na kuzua taharuki. Najua mwandishi wa habari wa CNN aliandika makala hii hakuwa Tanzania, na ameandaa makala kwa kutumia picha zilizopigwa kwa simu wakati wa vurugu na bila kuwasiliana na mamlaka zinazohusika Tanzania. Amekwenda kuandaa makala ya upande mmoja. Makala ya upande mmoja. Na napenda kusema, naposema hivi sishabikii vifo vilivyotokea. Wote sisi ni Watanzania. Wote tumesikitishwa sana na matukio yale. Hakuna anayeyashabikia. Lakini kwa nini chombo cha habari ufanye kazi ya kutengeneza maudhui ya uchochezi yanayoongeza machungu kwa wananchi, yanayoongeza hasira kwa wananchi? Kwa nini ukatumie mitandao ya kijamii kila siku kuonesha wananchi wakiwa wameuawa? Why? Sisi ni waandishi wa habari. Mimi nimekuwa shule, lakini nimekuta watu fulani wanajidanganya. Mimi nimesoma uandishi wa habari, sijabumba shule. It is unprofessional to publish bad test images.
Kwani shule mimi niliyosoma ni tofauti na iliyosoma Uingereza, iliyosoma Marekani? Si ni hiyo hiyo? It is unprofessional and unacceptable to publish bad test images. Hivi awe mwanao kila siku umembandika kwenye mtandao anavuja madamu. Why? So what? Kuna mtu anayefurahia hayo? Tume imeundwa, itafanya uchunguzi, itakuja na ripoti, serikali itachukua hatua. Why kila siku ni wimbo? Tusingependa tufike mahali pa kuwapa majina ambayo baadhi ya waliokwaza wamewapa. Natoa wito kwa CNN waje upande wa serikali, wasikilize na wakachapishe maudhui yenye usawa, ukweli na yasiyokuwa na mgongano wa maslahi. Waache kuchagua kuripoti upande mmoja wakati upande mwingine wameunyima nafasi. Sio sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, naomba kurudia kuwahakikishia Watanzania.
Kwenye kauli yake Msigwa, mimi nilikuwa natarajia aweze kusema yale makaburi ya Kunduchi ambayo CNN walisema kwamba wametumia satellite na wamegundua kwamba ndiko Watanzania wengi walizikwa, kwamba ni ya uongo. Nilikuwa nataka kusikia kwamba amesema hayo makaburi ni ya uongo, lakini sasa amepita kando kando ya nje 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 kuambia kwamba CNN iliripoti matukio ya uongo, eti kwamba hawakupewa nafasi waweze kujieleza. Mbona hakutuambia makaburi ya Kunduchi? Ama kweli pesa zimeweza kuharibu nchi na pesa zimeweza kuharibu dunia. Yaani Msigwa anaweza katetea pesa zake ambazo analipwa na serikali ili mradi tu atetee Samia, lakini hapa nje ndugu zake wameuawa wasipate haki. Ninakumbuka vema mpenzi mtazamaji, wanahabari wa kituo cha CNN walijaribu sana kupea serikali ya Samia nafasi kujieleza. Waliwapea nafasi kabla ya kuweza kuchapisha taarifa zao wajieleze, bali wakasusia kujieleza. Wakatumiwa mpaka harafa kuambiwa kwamba wakati wowote taarifa za kikweli ambazo zimeonyesha utafiti ambao uliweza kufanywa kwamba watu waliuawa, watu wamezikwa Kunduchi, taarifa hizo zitaachiwa na CNN. Serikali ikajaribu kuhonga CNN wasichapishe hizo taarifa. Sasa baada ya hizo taarifa kuchapishwa, serikali imekuja kujitetea na kusema kwamba serikali ya Samia imefanya maendeleo Tanzania, imepita mataifa ya Uganda, imepita mataifa ya Kenya. Eti kwamba hizi ripoti ambazo zinaripotiwa Tanzania, eti kwamba watu waliuawa, eti kwamba kura ziliibiwa, eti hayo matukio tunayaripoti sisi kwa sababu tunaonea Tanzania wivu. Sasa wivu gani ambao tunaonea Tanzania kama sio wivu wa kutaka walioathirika waweze kupata haki? Mimi niko na wivu wa kutaka wale ambao waliweza kuathirika Tanzania waweze kupata haki. Angalia, kuna baba mmoja ambaye tuliweza kuzungumza naye hapa hivi juzi. Kaniambia, Bwana Ezra, askari polisi wa Tanzania au kipenda jeshi la polisi Tanzania liliweza kunifuata mpaka kwenye duka yangu. Wakampiga risasi mtoto wangu kwenye duka langu. Mtoto wangu hakukuwa kwenye maandamano. Jamani, nimejaribu kuripoti hicho kisa, hakijaweza kutiliwa maanani. Ni nani ambaye atanisaidia niweze kupata haki ya mtoto wangu mwenye aliweza kuuawa? Sasa tukiripoti matukio kama hayo, tunaitwa kwamba tunaonea Tanzania wivu. Ewe Mtanzania mwenye unaniangalia, Ninajua kwa kawaida hata serikali ya Kenya zile ripoti ambazo huwa inatoa ni za uongo, lakini ukitaka kupata ripoti za kweli nenda kwa wananchi, waoji wananchi, wananchi watakupea taarifa za kikweli. Sasa wacha nikuulize wewe, je, Watanzania waliuawa? Na je, kura ziliibwa Tanzania? Niambieni, kwa sababu taarifa za kikweli ziko kwa wananchi. Nyinyi wananchi ndio mko na taarifa za kweli. Alafu hii leo jioni saa 2 usiku jioni tuko na kikao hapa mahala ambapo nitawapea nafasi muweze kuzungumza. Nitakuwa live. Ukiweza kuangalia hapa kwenye hichi kituo upande wa live, tayari nimekwisha weka video ambayo nitakuja nayo live. Mkitaka nikuje live niwapee nafasi muweze kueleza, muweze kutoa hisia zenu. Umesikia msemaji wa serikali Bwana Msigwa amesema kwamba tunachonganisha Watanzania, hakuna yule ambaye aliweza kuuawa, eti kwamba tunaonea Tanzania wivu. Ni sawa. Jioni ikifika, je, mko tayari kuweza kujiunga na mimi? Nyinyi sasa, mimi sitaki serikali iweze kuzungumza kwa sababu wao wamezungumza, wamesema kwamba wanaonewa wivu, kwamba wao wamefanya maendeleo mpaka wameonewa wivu. Wamesema kwamba CNN, BBC wanatunga maudhui yao na kuweza kuripoti mambo yao ya kuzua taharuki. Lakini nimejaribu kumuuliza, mbona kuzungumzia Watanzania ambao walipigwa risasi? Mbona kuzungumzia wale Watanzania ambao walizikwa kwenye kaburi la pamoja upande wa Kunduchi? Sasa basi ninakuuliza, je, wewe upo tayari tuweze kukaa hapa jioni kuanzia saa 2 hata mpaka saa 6 usiku tuweze kujadili, kila mmoja wenu aweze kutoa taarifa zake, kwa sababu sisi tukiripoti matukio ya ukweli, serikali inasema kwamba tunaipiga vita, eti wamefanya maendeleo mpaka tunawaonea gere. Sasa ninataka nyinyi wa Tanzania mkuje mtueleze, je, palikuwepo na wale ambao waliuawa? Mniambie ndio au la. Na je, kura ziliweza kuibiwa Tanzania? Ndio au la? Na je, baada ya wale ambao waliweza kuuawa, ni nini kifanyike ndiposa haki iweze kupatikana? Na kama unaunga serikali mkono, vile vile hata wewe umeweza kupewa nafasi, njoo utetee serikali yako. Na kama wewe Mtanzania mwenye unasema kwamba hii serikali haikushinda kwa njia ya uhalali, umealikwa, njoo utuambie hapa hapa, serikali iliweza kuiba kura? Na je, Watanzania walipiga kura? Ninajua kuna wale ambao watanitusi. Hapana, msinitusi. Jioni nitawapea nafasi muweze kutoa kauli zenu. Wewe njoo usungumze kwa maneno, kwa sababu tumegundua serikali huwa inatoa taarifa ambazo ni za uongo, alafu pale kwa chini penye wananchi wako mambo sasa ndio taarifa za kikweli ziko. Wananchi waliuawa, CNN karipoti, BBC karipoti. Msigwa ambaye ni msemaji wa serikali anasema kwamba Watanzania wanapaswa kuamini wanahabari wao wa Tanzania ambao hawakuripoti kwamba kuna yeyote mwenye aliuawa. Magazeti ya Tanzania, vyombo vya Tanzania vimetishwa na haviwezi vikaripoti kuhusu yule ambaye aliweza kuuawa, eti kwamba sasa hao ndio wanapaswa kuaminiwa. Je, mko tayari jioni tuandae kikao hapa tuzungumze, ndio au la? Iwapo mpo tayari niambie. Iwapo mmekataa mtaki kuzungumza niambie, mimi ni delete live yangu niendelee mbele na maisha yangu.